Ambie jirani yako, siku ya fulani leo, mahali pa fulani hapa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka tena. Siku ya fulani leo, wakati wa fulani sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Oh, utukufu, utukufu wapewe yeye aliyepokea. Huyu Yesu asifiwe, Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu, utukufu apewe yeye Yesu, pokea mama, asifiwe yeah. Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu, utukufu apewe yeye Yesu, pokea, asifiwe Bwana Yesu, Yesu milele ni tena. Utukufu, utukufu apewe aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye. Haleluya! Unaweza ukacheza namna hii. Yeye anayestahili sifa na utukufu, tunamwadhimisha Jehova, maana hakuna aliye kama yeye, anastahili milele. Utukufu, utukufu apewe, unastahili Yesu, kea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Twakupa utukufu, utukufu apewe, kea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye, milele na milele, milele, milele na milele, milele, milele na milele, milele, milele anastahili Yesu, milele, milele na milele, milele ndi milele, yeye ni mwema milele. Haleluya! Ni nani kama Yesu? Ni nani kama Yesu? Ni nani kama Yesu? Ni nani kama Yesu? Anastahili Yesu. Ni nani kama Yesu? Ni nani kama Yesu? Ni nani kama Yesu? Haleluya! Yeah, my God is good. Oh. Ah, yeah, my God is good. Oh, ah, yeah, ah, yeah. Yeah, my God is good. Oh, yeah. Yeah, my God is good. Oh, yeah, my God is. Yeah, kwa baraka mara mbili, yeah, yeah. Kwa baraka mara mbili, yeah, yeah. Kwa neema mara mbili, yeah, yeah. Kwa upendo mara mbili, yeah, yeah. Yeah, my God is good. Oh, yeah, yeah. Tabila, tabila. Yeah, my God is good. Oh, yeah. Aye, kele, kele. Alelele. Ale, kele, kele. Alelelele. Ale, kele, kele. Alelelele. Ale, kele, kele. Alelelele. Ale, kele, kele. Iye, iye. Ale, kele, kele.
Iye iye. Ale haya haya. Lift Jesus higher. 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 Ah, luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Haleluya. Shangwe na vigelegele mbele za Bwana. Ehe, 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 ehe. Ni nani kama Yesu? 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 Ah, ni nani kama Yesu? Ni nani kama Yesu? Ah, yekelekele. Yelilelele, ale yekelekele. Ile ile, ale yekelekele. Iye iye ye, ale yekelekele. Kelilelele, ale yekelekele. Iye iye, ale yekelekele. Iye iye ye, ale yekelekele. Iye iye, ale yekelekele. Ah, zambe la moyo. Haleluya! Unaweza ukashangilia mbele za Bwana. Anastahili Yesu. Kila siku tunaimba sisi, malaika wa mbinguni wanasifu. Kila siku tunaimba sisi, malaika wa mbinguni wanasifu. Kila siku tunaimba sisi, malaika wa mbinguni wanaimba nasi. Yeye ametubadilisha Yesu. Yeye ametutengeneza Yesu. Yeye ametubadilisha Yesu. Yeye ametutengeneza Yesu. Tulikuwa waovu sana, tulikuwa waongo sana, yeye ametubadilisha Yesu. Yeye ametutengeneza Yesu. Ehe, tunaweka hivi. Ehe, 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 ehe. Ni huyu Yesu aliyebadilisha maisha yetu. Tunamtukuza yeye Bwana. Hakuna kama yeye Yesu. Yeye ni mwema, mwaminifu. Yeye ametutengeneza Yesu. Ametubadilisha Yesu. Haleluya. Yeye anastahili sifa, anastahili shangwe, anastahili kutukuzwa, anastahili kuinuliwa. Unaweza ukaongeza sauti yako mbele za Bwana, ukaongeza kwa kumshangilia, kwa kumtukuza, maana yeye ni mwaminifu. Haleluya. Yes, Lord. Wakati wa ukame uache ninyauke, ona kupenda, uninyunyizia maji wakati wa ukame, uache ninyauke, ona kupenda, mnyunyizi wangu ninyunyizie wakati uachi Yesu, Oh, na Bwana uninyunyizia, uninyunyizia wakati wa ukame, uachi Yesu. Oh, na kupe, nakupenda Yesu, na kupe wewe Bwana, o mnyunyizi wangu, wangu, oh, na kupe moyo wangu wakupenda Yesu, na kupe ni nani kama wewe, na kupe mnyunyizi wangu, zee wangu, oh, na kupe Bwana nakupenda, na kupe nakupenda Yesu, mnyunyizi wangu, wangu, oh, na kama si wewe Yesu, nani aseme ku moyo wangu umejawa na wewe, we Yesu, oh mnyunyizi wangu, oh, na kupenda mnyunyizi wangu, oh, na kupenda mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, oh, na mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, na kupenda. Haleluya,
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme wa falme, ni kweli Bwana tunakupenda wewe ni Mungu, lakini wewe peke yako ndiye ulianza kutupenda Bwana, vile ulivyomtoa mwana wa pekee kufa msalabani kwa ajili yetu Bwana, ili Bwana kuchukua dhambi ambazo Bwana tumefanya Bwana.
wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni Mungu wa pekee unayetupenda Jehova. Mnyunyizi Bwana yuko mahali hapa, nyunyiza kupitia mioyo yetu Bwana. Tunakutaka na nguvu zako mchana leo. Tunataka Bwana neema na uwepo wa Roho Mtakatifu katamalaki katikati yetu. Baba, tuko chini ya mkono wako Mungu. Tuko watupu tena, tunahitaji kujazwa neema ya wokovu, uwezo wa kustahimili mambo katika maisha haya tulionayo. Wewe ni Bwana unatupenda Mungu. Nami mchana leo ninasimama kumweka mtumishi wako uliyempanga na kumwandaa kusema na kanisa lako Mungu. Sisi tunakaa kimya, wewe ukaseme nasi kupitia mtumwa na mtumishi wako uliyempa neema mchana leo. Baba Mungu mfalme, tunakutukuza kwa ajili yetu Bwana. Asante kwa vile umetupa uzima, vile umetupa nafasi kusikia ujumbe wako, vile umetupa kibali kuwepo imani mwako Bwana. Tunakusema asante Bwana. Wewe uko mahali hapa Mungu, sema nasi, sema na kanisa lako katika jina lako Yesu Kristo Mungu mkuu tunakuomba. Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na kibali ambacho amenipatia mimi kusimama mbele ya watakatifu wake. Nimshukuru mchungaji wetu kiongozi pamoja na mama mchungaji, msaidizi, wazee na Viongozi wote pamoja na washirika, itifaki imezingatiwa. Niwaalike kwa muda mchache huu tunapoenda kusikiliza neno la Mungu, tuwe pamoja. Binafsi leo hii nitakiwa niongoze ibada, lakini baada ya ibada ya iliyopita mama mchungaji aliweza kubadili akasema wewe hutaongoza Jumapili. Sijajua Mungu aliona nini kwake, lakini akamwambia wewe hutaongoza ibada ya Jumapili, utaongoza ibada ya Jumatano na ibada ya Ijumaa. Alafu akawa amemkabidhi mtu mwingine hapo hapo. Kwa nafikiri Mungu labda alisema naye, kuna maneno Mungu alisema naye, mimi siwezi nikajua. Kwa hiyo mama, Mungu akubariki sana. Karibu kwa siku ya leo tunapoenda kusoma neno la Mungu. Kwa wanaofungua Biblia tuangalie katika kitabu cha Mithali sura ya 4. Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23. Ni maneno ambayo sio mageni. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Mwandishi wa kitabu hiki cha Mithali anatuagiza na kutuambia tulinde mioyo yetu kuliko yote tunayoyalinda au tunayoyafikiri tungeweza kuyalinda, maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Tuangalie tena katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 16. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 7. Nitaanza na mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 7. Wa 6 na wa 7. Biblia inasema hivi: ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Akaendelea mstari wa 7 anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wake wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo, huutazama moyo. Akasema maana wanadamu wanatazama nje, Bwana huutazama moyo. Linda sana moyo wako. Kichwa chetu cha habari cha siku ya leo, linda sana moyo wako. Nafikiri neno moyo sio geni, kila mmoja analitambua na analifahamu vizuri. Ukisikia moyo, kwenye somo la sayansi huko shuleni tulikuwa tunafundishwa moyo ni kiungo mojawapo cha mwili kinachofanya kazi ya kusukuma damu. Damu inaingia, inatoka, inasafishwa, inatoka. Hii ni kwa habari ya elimu ya dunia kwamba moyo ni kiungo kinachofanya kazi ya kusukuma damu. Ndio maana mtu anapopata hitilafu ghafla akapoteza fahamu, kitu cha kwanza tunapoangalia huwa tunaangalia mapigo ya moyo, si ndio jamani? Hebu angalia mapigo ya moyo yako sawa. Hata ukienda kwa daktari kwanza anayapima mapigo ya moyo. Je, mapigo ya moyo yako sawa?
Wakishaona mapigo ya moyo yapo, anasema huyu mtu bado yuko hai. Mama akiwa hospitalini, cha kwanza wanachokifanya madaktari wanaangalia, je, huyo mtoto mapigo ya moyo yakoje? Siku mtoto wangu mke wangu anajifungua, ghafla mtoto akawa alikuwa anacheza, ghafla akawa hachezi. Sasa madaktari cha kwanza kukiangalia, walianza kuangalia, je, mapigo ya moyo yapo? Wakaangalia mara ya kwanza wakaona hawayasikii. Manesi wakaangalia mara ya kwanza wakaona hayasikii. Madaktari wakaja wakaangalia wakaangalia wakasema yapo kwa mbali. Wakasema huyu bado yupo. Mapigo ya nini? Mapigo ya moyo. Moyo ninaoenda kuuzungumzia leo hii sio huu moyo wa nyama ambao tumejifunza darasani. Ni moyo wa aina nyingine. Moyo wa ndani, moyo wa rohoni. Tunazungumza sasa kwa habari ya rohoni. Hivi vyote unavyoviona vinaonekana kwa nje, kwa jinsi ya mwili, vimeanzia rohoni. Ukiona kuna macho ya rohoni ya mwilini, ujue kuna macho ya wapi jamani? Macho ya rohoni. Ukiona kuna mwili wa nje, ujue kuna mwili wa ndani. Moyo ni nini kwa habari ya rohoni? Moyo ni sehemu ya utu wa ndani inayohusika na nia, fikra, matamanio au hisia na maamuzi. Yaani ni sehemu iliyotawaliwa na nia. Unawaza nini? Unafikiria nini? Unafanya maamuzi ya namna gani? Hivyo vyote vinatawaliwa. Huo ni moyo. Matamanio ya kwako, unatamani nini? Shauku yako ni nini? Kwa habari ya ndani, moyo ni sehemu ya utu wa ndani. Ninapozungumzia utu wa ndani, namzungumzia huyu mtu wa ndani, huyu mtu roho. Inahusika na nia, fikra, matamanio, hisia na maamuzi. Vile vile mtu mwingine anaweza akasema moyo ni sehemu ya utu wa ndani ambapo ni mahali pa imani. Mahali pa imani. Wakati huyu ndugu anaongozwa sala ya toba, alikuwa anaambiwa sema, mimi namkataa shetani, nakupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hampokelei kichwani, hampokelei miguuni, anampokelea moyoni mwake, kwamba mimi kwa moyo wangu wote. Mwingine anambia sema kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote. Maanake hiyo ni sehemu ya utu wa ndani, imani. Katika kitabu cha Warumi, nafikiri ni Warumi 10 mstari wa 9, anasema kwa moyo mtu hukiri hata kupata na kuamini, si ndio? Kumbe kwa moyo mtu hukiri na kuamini ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Daudi anafika sehemu anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno la Mungu nisije nikamtenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno la Mungu nisije nikamtenda dhambi. Moyo ni sehemu ya matumaini ya mwanadamu na tabia ya ndani ya mtu. Huu ni moyo tunaoenda kuuzungumza siku ya leo. Wakati Suleiman, mfalme Suleiman amelala, Bwana alimtokea ndotoni. Akamwambia, mwanangu Suleiman, unataka nikupe nini?
Sulemani akamwambia, Bwana, wewe umekuwa na fadhili kuu mno kwa baba yangu Daudi, umemtendea fadhili kuu mno, lakini umenikabidhi watu wengi wengi, maelfu ya watu wasiohesabika. Akamwambia, Bwana, nipe moyo wa adili na maarifa. Nipe moyo wa adili na nini? Na maarifa, ili niweze kuwaongoza na kuwahukumu watu hawa wanapoingia na kutoka. Sehemu ya imani, sehemu ya matumaini na tabia ya ndani. Kwa nini mwandishi huyu anatuambia tulinde sana mioyo yetu? Ni kweli haipingiki, tunalinda vitu vingi majumbani kwetu, tumeweka uzio, tena wengine tumeweka mpaka ule wa umeme ili kujihakikishia usalama. Tunapotoka, kila mtu wakati anatoka nyumbani, wengi hatujaacha wetu nyumbani, umetoka na kuhakikisha ya kwamba vitu vyako viko salama. Najaribu kuonyesha ulinzi ambao umeuweka nyumbani, au kama kuna uliyemwachia ukamwambia uwe makini na usalama wa vitu vyetu. Lakini hapa tunaambiwa tulinde sana mioyo yetu kuliko yote tunaofikiri tunaweza tukayalinda. Tulinde mioyo yetu kuliko hata mali zetu ambavyo tunazo. Tulinde mioyo yetu kuliko hata vingine, mali na nyumba zetu. Sijajua alikuwa anamaanisha nini, kwamba je, nilinde moyo wangu kuliko mali yangu nilionayo, kuliko kazi yangu, kuliko duka langu, kuliko nyumba yangu, kuliko mifugo yangu. Haleluya! Nani anaulinda moyo wake kuliko nyumba yake? Nani anaulinda moyo wake kuliko nyumba yake? Nani analinda moyo wake kuliko watoto wake? Nani anaulinda moyo wake kuliko mifugo yake au kuliko shamba lake? Yuko tayari kutoa gharama kwa ajili ya ulinzi. Usiusahau na moyo wako. Haleluya. Kwa nini tulinde mioyo yetu? Biblia inatuambia kwenye moyo kuna chemichemi za uzima. Haya yote yanayotokea kwa habari ya mwili yameanzia moyoni. Maamuzi unayoyatenda leo yameanza kwanza kuchakatwa moyoni. Lilianza wazo kwamba leo ninaenda ibadani. Haukuamka tu, ulikuwa na ilo wazo lilikuwepo, ule mpango ulikuwepo. Mipango yote inaanzia moyoni. Tumeambiwa moyo unahusika na nia, fikra, mawazo, maamuzi yameanza moyoni. Ukaanza kuchukua hatua, ukakusudia, sasa ninaenda ibadani. Tunakuona umefika ibadani ni kwa sababu nia ilikuwepo. Moyo unahakikisha familia yako iko vizuri, mipango hiyo imeanza moyoni. Sasa hizo ndizo chemichemi sasa zilizopo ndani ya moyo. Kwenye moyo kuna nini? Kwenye moyo kuna nafsi. Haleluya. Kwenye moyo kuna nafsi. Nani anakubaliana na mimi kwamba kwenye moyo kuna nafsi? Nafsi ni nini? Nafsi ni kiini cha utu wa ndani kinachohusisha hisia, fikra, dhamira. Yaani kwamba unasema mimi nina hisia, mimi ninatamani iwe hivi, ningetamani kufanya kitu cha namna hii. Haijaanzia huku, imeanzia huku moyoni. Sijajua sa moyo huku ni kichwani, eh? Kwa hiyo kwenye nafsi kuna hisia.
Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 42 mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia inasema kama ayala ayaoneavyo shauku mito ya maji, nafsi yangu inakuonea shauku e Mungu, nafsi yangu inakutamani e Mungu wangu. Kumbe tamaa zote ziko kwenye nafsi. Leo hii baadaye tutakuwa na tukio zuri. Lakini hili tukio, ndugu alianza na mpango, moyo wake ukajawa na shauku kwamba na mimi nimechoka kukaa peke yangu. Nafsi ikaona shauku, akaanza kutamani. Ila sio tamaa mbaya, lakini yani tamaa zote ziko mbaya nzuri. Akaanza kuona shauku, akaanza kuona shauku. Akamwambia Bwana, nafsi yangu inatamani, nafsi yangu inataka. Leo hii tunaona anaenda kudhihirisha sasa katika ulimwengu wa mwili kwamba haya yaliyoanzia ndani leo hii sasa yako hadharani. Kumbe hizi ndizo chemichemi za uzima. Nafsi ni kiini cha uhai wetu. Mungu Baba akamuumba mtu katika mavumbi na akampuliza pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Fikra zote, mawazo yote unaoyaona yanatoka kwenye nafsi ya mtu, yanaanzia ndani. Kwenye nafsi kuna akili. Jamani, akili iko moyoni, kichwani. Akili ipo moyoni, kichwani au kote kote? Akili iko moyoni. Mchungaji ananiambia akili iko moyoni. Huku kuna ubongo. Ubongo unafanya kazi ya kutafsiri tu taarifa. Yaani taarifa zote ambazo zinatengenezwa, mipango yote inayotengenezwa huku inaratibiwa, inatafsiriwa huku kwamba huyu amewaza kitu fulani. Ujinga wa mtoto umefungwa moyoni mwake. Katika kitabu cha Mithali kuna mstari unasema ujinga wa mtoto umefungwa moyoni mwake. Kinyume cha ujinga si akili jamani. Kwa kama ujinga uko moyoni, ukiondolewa akili moyoni. Sasa wale ambao tunasema akili kichwani, tubadilishe kuanzia leo. Akili iko wapi? Moyoni. Sulemani akasema, e Bwana, nipe moyo wa adili na maarifa. Moyo wa adili na nini? Na maarifa, niweze kuwahukumu watu hawa. Hizo ndizo chemichemi za uzima. Ndiyo, ukiwa na akili sawasawa utatenda sawasawa, utafanya maamuzi yaliyo sahihi. Ndio maana tunaambiwa tulinde mioyo yetu. Moyo ukishakengeuka, hata haya mengine tulionayo tutayapoteza. Kwa nini? Kwa sababu moyo umekengeuka. Nafsi ni ya thamani kubwa sana kuliko mali yoyote ya kidunia, maana inalinda uhai wa kiroho cha mtu. Uhai wetu wa kiroho unalindwa na nafsi. Ni kweli. Kuna vitu vitatu. Tumesema kuna mtu wa nje na mtu wa ndani. Mtu wa nje, si mnaniona jamani mimi nilivyo? Sasa vile unavyoniona hii physically, mimi ndio mtu wa nje. Huyu mtu wa ndani haonekani. Ni yule ambaye Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Sasa huyo ni mtu wa ndani.
Ni yule ambaye sasa, kwa mfano mimi naitwa Hango, si ndio? Sasa Hango mnamuona? Mnamuona Hango? Ni mimi. Bahati mbaya Mungu akanichukua, utasema yule ni Hango au utasema huyu ni mwili wa Hango. Unaona sasa hapo vitu. Sasa Hango mwenyewe sasa ni huyu wa ndani. Huyu ni jengo tu, anasema tunaenda kupumzisha mwili wa ndugu yetu. Ila ndugu yetu tutaonana baadaye. Unaniambia ndugu tutaonana baadaye, nyuma yako mbele yetu. Utaniambia hivyo. Sasa hawa watu wawili, Biblia imesema hivi, hawa watu wawili wametofautiana. Yaani ni watu ambao hawapatani kabisa. Anayewapatanisha hawa watu wawili ni nafsi. Ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu tayari akasema kwa mfano wetu na sura yetu, akamuumba mume na mke, tayari akamuumba. Akamfinyanga sasa mwili wake kwa mavumbi na huu udongo, tayari akaleta mpatanishi wao sasa ambao ni nafsi. Akasema akapuliza pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa huyu anawaunganisha hawa watu wawili, kwamba huyu anayeonekana anataka vya kidunia zaidi. Si kweli jamani? Mwili si unataka huu wa nje, si unataka ule, unataka ule tena vizuri, hautaki ule vibaya, hautaki kuchoshwa, hautaki kufanyweje. Na huyu wa ndani anataka ya rohoni ya Mungu, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Sasa ili waelewane wawili hawa, kwa sababu wao wana matakwa mawili tofauti na mapenzi mawili tofauti, ili waelewane, huyu nafsi ndiye anawaelewesha kwamba lugha zao ni gongana, hazielewani kabisa. Huyu ana lugha ya duniani na mwingine ana lugha ya mbinguni, kwamba huyu amesema nini, mtafsiri yuko hapa. Leo ninaenda ibadani. Huyu wa ndani anasema ninatamani niende ibadani leo. Wa nje anasema nimechoka. Si ulikuwa na kazi nyingi? We hata uoni ulikuwa na kazi nyingi, umeshinda asubuhi mpaka jioni. Unasema leo uende kwenye mkesha, umechoka, pumzika, utaenda mkesha unao kuja. Wa ndani anasema hapana. Anaambia huyu kakataa, anasema hapana. Haleluya. Ukiona uko vizuri kwenye ulimwengu wa roho, ukiona unaenda vizuri kiroho, ujue nafsi amemwambia huyu wa mwilini tii vya rohoni, anatii vya rohoni. Ukiona uko vizuri kimwili, kiroho umeshuka, ujue nafsi anayafuata ya nani? Mungu anapokuja, lango ni nafsi, kwamba anazikamata hisia zako zote, mawazo yako yote, fikra zako zote, akili zako zote, anazitiisha zimwelekee nani? Au Kristo anapokuja anazitiisha zimwelekee Mungu. Jamani, tunaelewana hapo? Kwa hiyo nafsi ni kiungo cha thamani mno. Kwenye nafsi kuna ufahamu, kuna akili, kuna maarifa. Hizi zote ni chemichemi za uzima. Ukiwa na maarifa sawasawa utamtumikia Mungu. Ukiwa na maarifa sawasawa utapanga kwa ajili ya maisha yako. Ukiwa na ufahamu wa kutosha, maisha yako ya mwilini na ya rohoni yataenda vizuri. Ndio unaambiwa linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ufahamu wako ukitoka, vya mwilini utavipoteza. Kwa nini? Kwa sababu tayari ufahamu wako utakuwa umefungwa. Haleluya. Haleluya. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kuna maamuzi, kuna hisia, kuna akili.
Wakati katika Mwanzo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza, shetani anamwendea Hawa, anamwambia ati Yesu amesema, kwa hiyo Mungu amesemaje? Anasema haya matunda yote, yale yote haya ya mti wa uzima muyaache. Ngoja nisome kidogo hapo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza sema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Ati hivi ndivyo alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mkijua mema na mabaya. Mkijua mema, manake mna uwezo wa kufanya maamuzi. Hili ni zuri, hili ni baya. Nafsi hiyo. Nikupe mfano mzuri. Wanyama wanaweza wakafundishika, si ndio? Unaweza kumchukua mnyama na ukamfundisha na akaelewa kabisa. Ukienda airport kuna mbwa, kuna panya wanatumiwa kukagua, si ndio? Kwamba kama una madawa ya kulevya wana detect, wanatambua kwamba hapa kuna kitu kisio nani. Kwa nini? Wanyama wana nafsi, si ndio? Kwenye nafsi kuna akili, kuna uwezo wa kutambua jema na baya, utashi. Wanyama wana utashi huo. Ni kama sisi si wanyama, ila wanyama waliostaarabika. Sisi ni wanyama waliostaarabika. Sisi tupo kwenye kundi la wanyama. Kwa hiyo mbwa au mnyama mwingine, mbwa anaweza ukamfundisha wewe unaitwa fulani, ukiita fulani anakuja. Umemfundisha wewe utakuwa unaitwa fulani. Akitokea mnyama ukamwambia shika huyo, anashika. Lakini mbuzi ukimwambia shika huyo, hashiki. Kwa wale waliofuga watajua. Kwa nini? Kwa sababu wana nafsi, wana utashi, wanafundishika. Kwa hiyo kwenye nafsi kuna akili. Hizi ndizo chemichemi za uzima. Mipango yote iwe ya mwilini, ya rohoni, inaanzia moyoni mwako. Ndio maana tunaambiwa tulinde sana mioyo yetu kuliko vyote tunavyohisi, tunavyowaza, tunaweza tukalinda. Hizi ndizo chemichemi za uzima. Kuwa na akili sio lazima uende shule. Kuna wapo tumeenda shule lakini hatuna akili ya maisha. Lakini kuna yupo hajaenda shule ana akili ya maisha. Si ndio jamani? Kwa tunapozungumzia akili sio kwamba tuliosoma au ameenda shule sana ndio kwamba huyu ana akili. Hapana, akili ipo tu, Mungu anaweka. Yaani tunapoenda shule tunapunguza ujinga tu, lakini akili tunayo. Kwenye nafsi kuna akili. Tunaweza tukatambua jema na baya. Na ni kweli ukiendelea kusoma Hawa alipopewa hiyo taarifa, ni kweli akachuma tunda, akaenda akamshawishi mume wake, wakala, wakaweza kutambua wako uchi. Lakini kabla hawalikuwa hawajui kwamba wako uchi. Mungu anakuja, wanajificha. Kwa nini tumejificha? Bwana, sisi tuko uchi. Wameweza kutambua sasa, kumbe aha, nimevaa nguo na hapa sina nguo, kwa hiyo inabidi nitafute nini? Nguo. Ufahamu huo ukifungwa, utatembea mtaani Na usione cha ajabu chochote. Wengine watakuwa wanakushangaa ila wewe haujishangai. Nini? Kwa sababu ufahamu wa kwako umefungwa. Vichaa wanapita huko. Kwani huwa wana nani jamaa? Si wanapita saa nyingine wanapita uchi kabisa. Lakini yuko sawa, anaona yuko sawa. Kwa nini anaona yuko sawa? Ufahamu wa kwake umefungwa. Ila kwa sababu wewe ufahamu wako hujafungwa, unatambua, ndio maana unamuogopa au unaweza ukachukua nguo ukamfunika. Nafsi ikifungwa hautatambua chochote. Sawa jamani? Ndio maana tunapomwombea mtu hivi, huo unaombea kichwa chake kifunguliwe. Unasema nafsi yake iliyokamatwa, si ndio? Yaani unashughulika, unasema ninaiombea nafsi yake, ninashughulika na nafsi yake, nashughulika ufahamu wake uliofungwa, ninaufungua. Akae sawa. Manake kuna hii chemichemi ya uzima imekamatwa, adui ameikamata. Ukishafungua ufahamu wake, unaona anarejea, anasema, he, niko wapi hapa? Yaani alikuwa hajui yuko wapi. Ufahamu wake ulikuwa umefungwa. Hivi vyote viko ndani ya nafsi ya mtu. Haleluya. Hizi ndizo chemichemi za uzima. Hisia zetu, upendo wetu unatoka moyoni. Pendaneni kama watoto wa baba mmoja. Pendaneni kama ndugu. Upendo wetu uko moyoni, hauko kichwani, uko moyoni. Ni hisia kwamba huyu ni ndugu yangu, ninampenda. Hisia ziko moyoni. Hey. Hata kama ni ndugu yako, mlikuwa mpatani, akipata shida, lazima moyo utauma, si kweli eh? Huyu ni ndugu yangu, wewe nimsaidie kwenye shida hii, namsaidia, haya mengine yatajulikana mbele ya safari. Hisia ziko moyoni. Unampenda mkeo, ni hisia ziko moyoni. Nafsi inashughulika nayo. Nafsi ikiharibika, unaona upendo unapoa, upendo unapotea. Ulikuwa unampenda vizuri mkeo, lakini sasa hivi umpendi. Ulikuwa unampenda ndugu yako, sasa hivi umpendi. Ulikuwa unapenda ibada, sasa hivi upendi. Ndio maana Daudi asema, nafsi yangu kama vile ayala anavyoyaonea shauku maji ya mito, nami ninaionea shauku, nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. Moyo wake anasema, moyo wangu nakupenda, moyo wangu nakutamani we Mungu wangu. Yako kwenye nafsi. Hisia zote ziko kwenye nafsi. Moyo. Haleluya. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Ndio hizi. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 28. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 28. Biblia inasema hivi, Nyakati wa kwanza sura ile ya 28. Huyu ni Mfalme Daudi anamwambia Sulemani mwanaye. Akasema sura ya 28 mstari wa 9 Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Akamwambia, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Nia kwamba mimi ninaweza nikakutumikia wewe, lakini inaweza kawa kwa nia ya kutokukubali, si ndio? Ninakutumikia wewe, lakini nia yangu haijakukubali wewe. Hayo unakuta sasa mambo ya kulazimishana.
Upendo haulazimishwi, si ndio? Hisia hazilazimishwi. Kwa hiyo ni lazima nikubali. Akaambiwa umtumikie Mungu wako, Bwana Mungu wako kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo ya fikra. Haleluya. Kumbe Mungu haangalii vitu vingi vyote tulivyo navyo. Mungu anaangalia mioyo yetu. Haleluya. Kwa nini tulinde mioyo yetu? Namba 2, tulinde mioyo kwa sababu Mungu anaangalia zaidi mioyo yetu kuliko vingine vyote. Katika huo hiyo Mambo ya Nyakati 28 akamwambia, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote, hutafuta tafuta nini? Mioyo yote, na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Mawazo yote yako mioyoni mwetu, si ndio? Kwa mawazo yangu, mawazo yako Bwana anayatambua. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Samueli, katika kitabu cha Samueli tulichoanza nacho, Samueli wa kwanza sura ile ya 16, Samueli nabii Samueli akaambiwa, chukua pembe ya mafuta uende kwa mzee Yese, nami nimejitwalia falme katika nyumba hiyo. Alipofika akamweleza mzee Yese, Bwana, kuna 1 2 3, ninaomba watoto wako waje hapa. Wakaanza kupita. Wa kwanza akapita Eliabu, mtoto wake alikuwa ni mwanajeshi nafikiri, si ndio? Akapita. Huenda ilikuwa ni lijitu, lina mwili mrefu, labda ana umbo zuri, ana muonekano mzuri. Akasema huenda hapa ndipo kuna masihi wa Bwana. Yakini hapa kuna Bwana atajitwalia masihi mfalme wake hapa. Mungu akamwambia no. Hapana, mimi nimemkataa huyu, mimi nimemkataa. Bwana haangalii sura ya nje, Bwana anaangalia mioyo. Kwa hiyo Mungu anashughulika zaidi na mioyo yetu, hashughuliki zaidi na vinavyoonekana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 24, wakati sasa wakati Petro analeta wazo la kuongeza mtume mwingine azibe lile pengo la Yuda, walichagua ndugu wawili, si ndio? Ndugu mmoja alikuwa anaitwa Matia na mwingine nani sijui. Sasa wale walitakiwa wapigiwe kura ni nani atakayeliziba pengo. Katika maombi yao Petro anasema, wewe Bwana uijuae mioyo ya watu, wewe Bwana uijuae mioyo ya watu, hebu tuonyeshe ni yupi kati ya hawa wawili uliyemchagua. Bwana anaangalia mioyo, haangalii wewe ukoje, haangalii wewe uko una umbo lipi. Anachoangalia ni moyo wa utii na utayari kufanya kazi yake. Anaangalia moyo wa uaminifu, moyo wa unyenyekevu uliopondeka. Ezekieli anasema, e Bwana, tuondolee mioyo ya mawe, tupe mioyo ya nyama. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anaangalia mioyo ya watu wake.
Upendo wetu kwa Mungu unatoka moyoni. Upendo wetu kwa wengine unatoka moyoni. Upendo wetu kwenye kazi ya Mungu unatoka moyoni. Utayari wetu wa kumtumikia Mungu unatoka moyoni. Ndio maana haya tunaambiwa tulinde sana mioyo yetu. Nikutie moyo siku hii ya leo, wewe ambao umekatishwa tamaa ya kwamba hutaweza kufanya kazi aidha ya Mungu au kazi zingine, Bwana haangalii vile ulivyo. Wenda wamekuona una kasoro, hiyo kasoro Mungu haiangalii, anautazama moyo wako. Bwana anautazama moyo wako, moyo uliopondeka, moyo wa utayari kufanya kazi yake. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Mwandishi wa kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Wakati Nathanieli anaenda anamkaribia, yuko anatembea anamkaribia Yesu, akamwona akasema nini? Kuna maneno aliyatamka, akasema huyu ni Mwisraeli kweli kweli, hana waa, hana doa, moyo wake unampenda Mungu, moyo wake ni mweupe, hauna doa, hauna waa. Hiyo ndiyo mioyo ambayo Mungu anaitazama. Kuna wengine leo hii ni watumishi wa Mungu wakubwa, lakini ukiambiwa historia yao walikotoka, walikuwa hawafai. Kwani wakati Mungu anawaokoa hao, si kulikuwa na watu wengine wazuri jamani? Lakini Bwana hakuangalia matendo yao, aliangalia mioyo yao, asema huu moyo utanifaa, wacha niulete kundini. Bwana haangalii matendo yako, haangalii tabia zako, anauangalia moyo wako, haangalii kasoro zako, anautazama moyo wako, moyo ulio mkunjufu. Kornelio, wanatheolojia wanasema alikuwa hajaokoka bado, si ndio? Alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini moyo wake ulikuwa unamtolea Mungu, moyo wake alikuwa anaungamanisha na Mungu hivyo hivyo. Bwana akamtokea akamwambia, sadaka zako na sala zako zimefika kwangu. Akauangalia moyo wako, akamwambia wewe kuna kitu kidogo umepungukiwa, ni imani tu, unijue mimi. Nenda kwenye nyumba iliyoko sehemu fulani kwa ndugu mmoja anaitwa Simoni, yuko hapo mtumishi wangu Simoni atakusaidia. Akamwambia njoo, akamvuta moyo wake. Bwana anamkuta Petro anavua, akamchukua, akasema, alipoutazama moyo akasema huyu atanifaa kwa ajili ya kazi yangu. Akamchukua Petro, akamkuta Zakayo alikuwa Mathayo alikuwa anaitwa Lawi, mtoza ushuru, aliyekuwa enda na wadhulumu wengine. Akautazama moyo, akamchukua, akamleta kundini, wakawa ni watumishi wa Mungu wazuri. Mimi nimeangalia kati ya hao wanafunzi wa Mungu 12, wengi walichukuliwa utaifani kule. Wengi walikuwa wanadhulumu watu wengine huenda, lakini Mungu aliutazama moyo wao, akaona hao watu watanifaa kwa ajili ya kazi yangu. Hao watu watanifaa kwa ajili ya kazi yangu. Hao watu wataifaa kazi yangu. Yesu katika pitapita zake alipoingia Yeriko, akaenda nyumbani kwake Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, anawadhulumu watu wengine, lakini alipanga safari kwenda kwa Zakayo. Aliutazama huenda moyo wa Zakayo, akaona huyu moyo utanifaa kwa ajili ya kazi yangu. Zakayo alipopanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu, Yesu akamwambia, shuka Zakayo, una haja ya kupanda juu ya mkuyu, shuka. Leo hii imenipasa mimi kushinda nyumbani mwako. Lakini watu, wanafunzi wake walianza kulalamika, kwa nini anaongea na mtu mwenye dhambi Bwana? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi?
Akasema Bwana hakuja Bwana mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea. Aliutazama moyo. Moyo wako Bwana na utazama. Mawazo yako Bwana na yatazama. Fikra zako Bwana naziangalia. Wewe ndio umekata tamaa, umeona mimi siwezi. Bwana anakwambia unaweza. Anauona moyo wako, mwanzo na mwisho wako Bwana anautambua. Haleluya. Mungu anaangalia mioyo. Haangalii kama sisi wanadamu tunavyoangalia. Wanadamu tuna vipaumbele vyetu, kwamba huyu ninavyomuonekana, huyu kwa muonekano wake hatatusaidia. Lakini Mungu anaona huyu atatusaidia kwa sababu moyo wake unamtii, moyo wake unampenda. Kwa namna ya nje tunaweza tusione. Tukitazama kwa nje tutakuwa na vigezo vyetu, lakini Bwana anaangalia mioyo. Kila mtu ana kipaumbele chake. Hisia. Kwa walio wenye familia zao, kwa walio na wake zao, wakati unaoa ulikuwa na vipaumbele vyako, si ndio? Wenda na mimi nilikuwa na vya kwangu. Lakini ilifika sehemu wale ambao wenda uliona huyu ndiye anaweza akawa mke wako, sasa hivi sio mke wako. Ulikuja ukaoa mwingine kabisa. Nini? Kwa sababu wewe ulikuwa na vipaumbele vyako. Mungu hatazami vile unavyoangalia wewe. Tunakuwa na matamanio yetu mno. Ndio maana trial and errors zinakuwa ni nyingi mno. Yaani hizi trial and errors nikisema, yani kujaribu na kushindwa. Tunajaribu tunashindwa. Unajaribu kwa huyu, unaona kama huyu anaweza akanifaa hivi. Unaenda, unaona hapana. Unaenda kwa huyu, unaona hapana. Unaenda kwa huyu, unaona hapana. Mwisho unakata tamaa. Unaacha kabisa, unasema ngoja nitulie. Pale unapotulia ndio Bwana anakuambia mimi siangalii vile unavyoangalia wewe. Mimi nimeutazama moyo fulani, moyo wake utakufaa wewe. Haleluya. Kwa tunakuwa na vipaumbele vyetu, lakini mwisho wa siku hivyo vipaumbele vinafeli. Ni kwa nini tunaangalia? Sisi tunaangalia kwa mfano wa nje. Nabii Samuel mwenyewe aliangalia kwa nje. Alipomwona Eliabu akasema yakini hapa Bwana atajitwalia mtu. Bwana akamwambia hapana. Akaenda kutafutwa mtu aliyoko machungani, mtu aliyekuwa amedharauliwa, mtu ambaye alikuwa haonekani, hana cheo chochote, yeye ni mchungaji wa kondoo. Bwana akasema katikati ya huyu mchungaji wa kondoo mimi nitajitwalia masihi wangu hapa. Haleluya. Bwana anaangalia moyo wako, hatazami kama sisi tunavyotazama. Huenda kazini kwako kuna namna wanakuona haufai. Wanapotaka kupandisha vyeo wanakutazama, huyu ndugu tumpe kazi ipi? Vile alivyo huyu ataweza kweli? Hawezi. Wanakuacha. Lakini usikate tamaa. Vile wanavyoangalia wao, Mungu anaangalia tofauti. Ipo siku Mungu atawashangaza. Haleluya. Tunapoenda kumalizia, tufanye nini sasa ili tuwe na mioyo safi? Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Katika kitabu cha Waebrania, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila huo hakuna atakayemwona Mungu. Tafuteni sana kwa bidii kuwa na watu wote, kuwa na amani na watu wote. Hajasema kwa amani, anasema na huo utakatifu. Usafi wa moyo ni utakatifu. Haleluya. Tuishi maisha ya toba, maisha ya kumgeukia Mungu. Sisi hatuko wakamilifu.
Ndio maana saa nyingine anaambiwa umtumikie Bwana kwa moyo wa ukamilifu, manake hakuwa na moyo wa ukamilifu. Suleiman anaambiwa Suleiman mwanangu, umtumikie Bwana kwa moyo wa ukamilifu. Tunakamilishwa kwa njia ya Kristo Yesu msalabani. Yesu alitukamilisha, manake hatukuwa wakamilifu, tuna madhaifu. Saa nyingine kupitia udhaifu wetu tunamkosea Mungu. Tuyaishi maisha ya toba, maisha ya kujichunguza, maisha ya kujitathmini kila kuitwapo leo. Je, kwa ninavyoenenda, je, niko sawasawa mbele za Mungu? Kwa hatua nilizozipiga niko sawasawa mbele za Mungu? Je, moyo wangu uko sawa? Moyo wangu umeungamanishwa na Mungu au nimemwacha Mungu? Tuishi maisha ya toba. Turuhusu Roho Mtakatifu atuongoze kwa kila hatua tunazozifanya, kwa kila jambo tunalofanya. Ruhusu Roho Mtakatifu akukague. Ruhusu Roho Mtakatifu akukague. Bwana anatafuta tafuta na kuchunguza mioyo na viuno vyetu. Ruhusu Roho Mtakatifu atende kazi. Roho Mtakatifu akiingia ndani yetu atakaa mioyoni mwetu. Moyoni mwangu nimeliweka neno la Mungu nisije nikamtenda Mungu dhambi. Anasema hivyo Daudi. Vile vile katika kitabu cha Wakorinto Biblia inasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anakaa mioyoni mwetu. Moyoni mwangu na kupokea wewe Yesu, moyoni mwangu na kupokea wewe Roho Mtakatifu. Akikaa ndani yetu ataondoa kila aina yoyote ya maumivu yaliyokuwepo mioyoni mwetu. Maumivu, visasi vyote vitatoweka mioyoni mwetu. Ataendelea kutusaidia, ataendelea kutufundisha. Yeye ni mwalimu, anatufundisha, yeye ni kiongozi, atatuongoza ni hatua zipi na ni wapi tutapita maishani mwetu. Kwa ufahamu wetu hatuwezi kulinda mioyo yetu. Kwa akili zetu hatuwezi. Tunahitaji msaada, naye ni Roho Mtakatifu. Utajitahidi kwa akili zako hutaweza. Lakini ruhusu Roho Mtakatifu afanye jambo. Ruhusu Roho Mtakatifu akutawale. Ruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Haleluya. Neno la Mungu lisipungue moyoni mwako. Yaani sehemu kubwa ya moyo wako itawaliwe na neno la Mungu. Kama sio yote, itawaliwe na neno la Mungu. Achana na ya dunia. Tumeweka vingi ambavyo havina maana mioyoni mwetu. Tumeweka waliotuumiza mioyoni mwetu. Tumeweka waliotukwaza, tumeweka visasi mioyoni mwetu, tuviondoe. Vikishakaa mioyoni mwetu vinaharibu, nafsi inaharibika, inajawa na maumivu na uchungu. Mbele yako Yesu Mungu amekuwekea uzima na mauti. Akakwambia chagua. Ila akakupa option, akakwambia chagua uzima ili upate baraka nyingi za Mungu. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Mungu anakutazama. Acha kujitazama kwamba, acha kujifikiria kwamba wewe huwezi chochote. Wewe ni mtu wa thamani mno mbele za Mungu. Alikokutoa wewe ndio najua, sisi hatujui, lakini Mungu alipokutana na wewe, wewe na yeye ndio mnajua ni mazingira yapi mlikutana na Mungu. Usijidharau. Sisi tunakuangalia kwa nje, lakini Mungu ndiye anayekutazama kwa ndani. Lakini Mungu ndiye anayekujua. Yeye ndiye aliyetafuta tafuta moyo wako huko akakuokoa. Sisi hatujakuokoa kwa akili zetu wala kwa fahamu zetu. Ni Mungu mwenyewe aliwatumia watu, wewe ukaja hapa kanisani. Ruhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi wako. Neno la Mungu lisipungue moyoni mwako. Kiwe ni chakula chako uingiapo, tokapo, unapolala. Uyatafakari maneno ya Mungu, utafakari ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu. Vile unavyoweka walinzi nyumbani kwako, Hakikisha na moyo wako na ulinda. Hakikisha na moyo wako na ulinda. Hakikisha na moyo wako hauchafuki na dhambi. Ishi maisha ya utakatifu. Ishi maisha yanayompendeza Mungu. Ishi maisha ambayo Mungu atajivunia kwamba nina mwanangu anapokutazama. Vile alivyomtazama Ayubu akamwambia Shetani, unamuona mpendwa wangu Ayubu, unamuona mpendwa wangu Ayubu. Shetani akamwambia hapana, haya yote anayafanya kwa sababu wewe umeweka kinga kwake. Mungu akaruhusu. Tunajionea yaliyotokea, lakini ninachotaka kusema, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tuishi maisha ya utakatifu. Tukiishi maisha ya utakatifu, mioyo yetu itakuwa safi. Dhambi haitakuwa na nafasi mioyoni mwetu. Dhambi haitakuwa na nafasi mioyoni mwetu. Roho Mtakatifu atakaa, atatufundisha, atatuongoza. Tunapopita katika majaribu, atatuinua. Tunapoanguka, atatuinua, nasi tutakuwa washindi. Yuko Yesu. Yuko Mungu anayetambua mioyo ya wanadamu. Sisi tulikuangalia kwa nje tukakuumiza, lakini yuko Yesu ambaye anakuangalia na anakuona wewe ni mshindi. Mruhusu Mungu afanye kazi ndani yako. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Usiwaruhusu wanadamu wafanye kazi ndani yako, watakuumiza. Yuko Yesu. Moyo uliochangamka, moyo wenye furaha ni dawa. Namalizia kusema Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. Moyo wenye furaha ni dawa. Kwa nini? Moyo uliochangamka ni dawa. Moyo wako ukiwa na chemichemi nzuri, utatoa faraja kwa wengine, watapona. Utawashauri wengine, watafanikiwa. Utawatia moyo waliokata tamaa, watainuka. Moyo wenye furaha ni dawa. Moyo uliochangamka ni dawa. Utakuwa dawa kwa wengine. Utakuta watu wamelemewa na mizigo, kupitia moyo wako uliojawa na upendo utawainua wengine. Kupitia moyo wako uliojawa na furaha utawasaidia na wengine watainuka, watamjua Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Mwombe Mungu akusaidie. Peke yetu hatutaweza, tunahitaji msaada. Naomba niishie hapa, na Mungu wa mbinguni awabariki mno. Amen.